Mnaweza kuumizana na natija si nzuri. Maanake hii si filamu, ni nyinyi kutulizana. Ama mengine yote inakuwa yako sawa. Okay. La haram taban ni ama ambalo kwamba lina mjadala baina maulama na wanali baadhi yao wanaharamisha ni kumwingilia mwanamke nyuma. Okay. Tayeb. Vile vile kuna vitu vya kuzingatia kwamba sexual intercourse haifai wakati mwanamke yuko katika hali ya heavy menstruation. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anatuambia yasalunaka anil mahidh katika surati al-Baqara aya 220 222, yasalunaka anil mahidh qul huwa adha fa'tazilu an-nisa, kwamba wanakuuliza kuhusiana na hedhi, waambie kwamba ni kero, ni adha, ndani yake kuna maudhi, kuna maradhi na vitu kama zile. Kwa hivyo msiwaingilie katika hali ya kuwa katika hedhi. Taban pia wakiwa katika ihram ama katika haji ama wakiwa katika hali ya kufunga na kadhalika, inakuwa ni haram. Kuna nyakati ambazo kwamba zinafaa kuzingatiwa, kwamba katika kutekeleza hiki kitendo Uislamu umetupatia mwongozo wa kuangalia nyakati ambazo kwamba zinafaa na wakati ambazo kwamba hazifai. Mwanzo kabisa, kabla hata ya kuingia katika hili, kuna karaha, haifai kufungisha ndoa, si haramu, lakini katika wakati mwezi ukiwa katika nafasi wanaita akrab, yani scorpion. Ili mweza kuliuliza kwa mashehe ni kipindi gani mwezi unakuwa unapita katika nafasi ile ambayo kwamba wanaita scorpion akrab, kwa sababu ni ina athari mbaya katika maisha ya kindoa. Mbali na hivyo, nyakati zingine ni makruhi vile vile, wakati ukiwa na jua kupatwa au mwezi kupatwa, wakati ukiwa na mtetemeko wa ardhi ama vitu kama zile. Sijui kama kuna mtu anataka kufanya kitu wakati ardhi inatetemeka, lakini inaweza tokea kwamba baadhi ya watu hawawezi kustahimili, lakini inaweza tokea. Ni makruhi. Kipindi cha jua ni kuchomoza au wakati jua linapotoka, linapotua, afwan, jua wakati linapotua na wakati kuchomoza, yani asubuhi na jioni, si wakati mzuri wa haya mambo. Siku tatu za mwisho katika mwezi wa Qamar sio nzuri, yani kwa 28, 29, 30 ni vizuri mjizuie na hili, sio nzuri, zina athari ambayo kwamba sio nzuri. Kama usiku wa kuamkia tarehe 15 hususan katika mwezi wa Shaaban haipendezi. Katika kitabu moja ambacho kwamba nimekuwa nikisoma kipindi hiki kinaitwa kitabu cha Makarim al-Akhlaq, wenye ambao kwamba wanaweza kusoma Kiarabu ama kwa Kiingereza nafikiri pia kipo, kinaitwa Makarim al-Akhlaq. Kitabu kinaitwa Makarim al-Akhlaq. Kuna haya yote maelezo na athari zake. Athari zake zingine ni mbaya sana. Kuna wakati mtu anaweza kufanya kitendo akasababisha akipata mimba mwanamke, mtoto akatoka wazimu, ama mtoto akatoka na ana upungufu wa aina fulani, akatoka na macho yake si kamili, ama akatoka mwenye kuwachukia Ahlul Bait, ama yani vitu kama zile. Kuna hizi nyakati zote zinazungumziwa, zina athari maalumu na ni vizuri kuzijua. Moja katika vitabu ambavyo kwamba ningependekeza sana kuvisoma kwa watu ambao kwamba wanataka kuingia katika ndoa kinaitwa kitabu cha Q Fatma, Nikah and Beyond. Kitabu muhimu sana, Nikah and Beyond. Hiki kina mambo mengi ambayo kwamba yanaweza kutusaidia. Hata ukifanya search kwa Google uweza kukipata. Q Fatima, uki Google ukiuliza Nikah and Beyond, ni PDF Kinaweza kusaidia sana katika katika haya mambo. Na kitabu kingine cha Makarim al-Akhlaq ni kizuri sana.
Ustaz, kuhusiana na huo wakati, kuna wakati wengine, kwa mfano imefikia ile wakati wa adhana, mwanamume ndo anataka
Naam. Naam.
kuingia pale, napo ndio vipi?
Haifai taban katika hizo nyakati zilizotengwa kwa ajili ya ibada na swala na nini, si haramu lau likifanyika kwa mfano, lakini inakuwa na athari ambayo kwamba si nzuri, hususan hizi nyakati zilizotajwa. Yani mathalan wakati wa, haikusema kwamba wakati wa magharib ama wakati wa dhuhuri ama la, ni hivi vipindi maalum vya jua kuchomoza, wakati wa jua kuzama, wakati wa nini, vipindi kama hivi vya swala. Yani nafsi yako haiwi iko tayari kuingia katika hiki kitendo, na inakuwa na athari mbaya wakati unapokuwa hilo. In fact wanasema katika baadhi ya mambo ambayo kwamba nitakana kuzingatia ni kwamba mental status ya mtu kiakili inatakana iwe makini wakati wa kuingiliana. Baadhi ya mawazo ambayo kwamba yanampitikia mtu kipindi wanapofanya mapenzi yanaathiri zile sperms ambazo kwamba zitaunda mtoto, na imeonyeshwa katika baadhi ya research athari kama hizi. Wanasema kwamba familia moja ya watu weusi walipata mtoto ambaye kwamba rangi yake ni tofauti na wote, yani brown, ni kama ni mzungu hivi kiasi fulani. Kwa nini wanasema kwamba baba ya mtoto wakati wakifanya kile kitendo alikuwa ameweka picha ya moja katika rafiki zake kwa ukuta. Sasa alipoitazama ile picha na wakati ule wa kujamiana na mke wake, ikawa imempitikia katika mawazo yake na ikawa imeathiri yale manii ambayo kwamba yamesababisha yule kuzaliwa, ule kupatikana ule mtoto. Inaweza kuwa vitu kama hizo. Kwa hivyo mawazo ya wazazi na mental status yao katika wakati wa kuoa, wakati wa kufanya kile kitendo yana athari vile vile katika muundo wa ule mtoto. Na baadhi ya hizi kwamba zinaweza kuthibitishwa kisaikolojia, namna mama akiwa katika nafasi fulani katika mawazo fulani, ama baba akiwa katika mawazo fulani, vile vile atakuwa ni mwenye kumwathiri ule mtoto atakayepatikana. Kwa mfano, mwanamume kuingiliana na mke wake kwa shahwa ya mwanamke mwingine, yaani yeye amemfikiria mwanamke mwingine, amemwingia kichwani, akamuingilia mke wake. Yule mtoto atakayepatikana katika hali kama ile atakuwa na matatizo, atakuwa na athari mbaya, na anaweza kuwa katika yani wanasema kwamba anakuwa ni mtu ambaye kwamba si mstaqim, ni vigumu ye kuwa ni mtu straight, maanake ana athari ya kile kitendo. Kwa hivyo mental status yako inatakana iwe iko tofauti na iwe katika hali ambayo kwamba inafaa. Mengine itabidi niyaruke kwa sababu ya wakati. Naam. Kuna suala ambalo kwamba linahusu kutumia vizuizi wakati wa kujamiana kwa sababu mbalimbali, kama vile kupanga uzazi ama kwa sababu zingine zote zile. Uislamu kulingana na fiqh ya Ahlul Bait alayhim salam, hakuna tatizo ya wewe kucontrol uzazi, kupanga uzazi, kwa maana kwamba kuwe na gap baina ya mtoto na mwingine, au kuzuia kupatikana mimba wakati fulani kwa sababu mbalimbali. Mtu aweza kutumia contraceptives ambazo kwamba zinakubalika kwa kufuata maelekezo ya wataalamu. Hakuna tatizo katika hilo. Vile vile aweza mwanamke akatumia njia zingine ambazo kwamba zinazuia mimba, taban kwa kuelewana na kwa kufahamiana na mume wake.
Yani iwe inafahamika wamekubaliana kwamba kipindi fulani watakuwa labda anasoma, labda kwa sababu ya kikazi ama kwa sababu ya kiafya, waweza kuingiliana, waweza kukubaliana kwamba kipindi hiki tunaweza kuchelewesha kupatikana mimba kwa mfano. Ingawa sisi tunapendekezewa sana kupata watoto na tusiwe ni waoga kwa kupata watoto kwa sababu ya ufukara kwa mfano, ama kwa sababu ya kwamba itakuwa ni mzigo na kadhalika. Bali katika hadithi tunaambiwa kwamba tanakahu tanasalu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema oaneni, zaeni, fa inni ubahi bikumul umam yawm alqiyamati walau bisikt. Yani mimi nitakuwa ni mwenye kujipendekeza na umma wangu hata kama ni kwa mtoto aliye ambaye kwamba hakuzaliwa kikamili, yani mimba iliyotoka, bado ndamhesabu katika umma wangu. Kwa hivyo ni vizuri, lakini ni mambo yanaweza kupangiwa. Haya nataka wataalamu, nataka nini kurejelea wale ambao wanaohusika hizo methods ni sawa. Mwanamume ikiwa mwanamke wake amemkubalia vile vile wakati wa kuingiliana, anaweza kuyatoa yale maji nje. Lakini hadithi inasemaje? Yani sio vizuri, ni makruhi kwamba kuyatoa yale maji nje, lakini yeye ana uhuru wa kufanya vile kwa sababu ya kujizuia na kupatikana mimba na kadhalika. Lakini ni kitu ambacho mtu anatakana kuwa makini nacho kwa sababu kinaweza kuwa na athari ambayo kwamba sio nzuri. Kuna swali lolote mpaka hapo? Ni wakati gani ni wajib kuwa na mke wako? Kuna mtu anayejua? Wajib maana yake nini? Lazima. Sasa sheria inasema kwa uchache mwanamume anatakana ahusiane na mke wake mara moja katika miezi 4, kwa uchache. Miezi 4. Mlikuwa mwongojea kusema kila siku ha? La. Umesema kwamba mara, yani isipite miezi 4 kabla ya wao kuhusiana, ili ya kwamba kumakinike na kuthibitike hiyo ndoa. Kusi nini? Mwanamume ana haki juu ya mke wake kwamba atakapotaka kufanya mapenzi na yeye awe atajimakinisha kwake, yani asiwe ni mwenye kumzuia, ila akiwa na udhuru kama vile ugonjwa, ana ugonjwa fulani ambao unamzuia, lakini bila sababu yote ile hafai, bali anatakana kuwa yuko tayari kuhusiana na mke wake. Na mwanamume ni muhimu sana mke wake akimtaka amtekelezee haja yake, asitafute udhuru, nimechoka, sijui nimeenda wapi, sijui nafanya nini na kadhalika. Ilikuwa ni swali lako? Naam.
Unamhitaji, lakini yeye hayuko tayari.
Yes. La, haifai. Ye ni lazima awe tayari.
Unafanyaje? Sio lazima, anakataa saa ingine. Anakuwa tayari lakini unamhitaji, lakini yeye hataki.
Ndio nakwambia haifai yeye kuwa hayuko tayari, atakana awe tayari, atakana akuruhusu. Unless awe ana udhuru kama vile ugonjwa na kadhalika. La sivyo atakana awe wakati wote ule. Yeah.
Na hapo akikataa mwanamke kuko na athari gani?
Naam.
Hapo akikataa mwanamke kwa mfano
Akatai mwanamke kuhusiana na yeye, anapata dhambi mwanamke. Yaani anakuwa ameenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Je, mwanamke akitaka
Naam, katika baadhi ya Katika baadhi ya hadith malaika watakuwa na kulani usiku wote ama hiyo siku yote. Malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawawi na furaha na wewe. Ni kitendo ambacho kwamba kinahitajika na sio kero. Na kwa hivyo kumzuia mume wako kuweza kupata haja yake ni kwenda kinyume na maongozi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hivyo linachukiza mbele ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na linapelekea kupata athari ya mbaya ya kiroho. Bali mwanamke hata wakikosana na mume wake, kwa mfano mwanamke ambaye kwamba ni muumina anaambiwa kwamba, yani atamwambia mume wake kwamba siridhiki ama siwi na furaha mpaka wewe uwe na furaha. Yani sasa kwamba mimi sitokuwa na amani mpaka wewe uko na amani na uko na furaha. Kwa hivyo nafsi yangu yani katika mikono wako. Yani awe ni mwanamke ambaye kwamba anaweza kunyenyekea na kuweza kuwa mtiifu kwa mume wake. Ndio uhusiano ule ambao kwamba utakuwa ni wenye kudumu. Na mwanamume taba naye asiwe ni jabari, na atumie, awe mkatili, awe anatakana awe mtulivu, mpole, na aweze kudumisha huu uhusiano kwa namna kwamba inavyofaa kwa uzuri. Mawasiliano mazuri ambayo kwamba yanalingana na akhlaq za Kiislamu, maadili mema, ndio ambayo kwamba inaweza kupelekea hiki kuweza kufaulu. Katika baadhi ya adab ni kwamba baada ya kutekeleza hiki kitendo, kitu ambacho ni muhimu kuzingatia, kwa mfano wao kuzingatia masuala ya kiafya. Masuala ya kiafya yani hygiene, usafi ni kitu ambacho kwamba ni njia dharura na muhimu sana. Bila kuwa na mazingatio ya hilo inaweza kuwa na athari mbaya vile vile. Kitambara mfano ambapo cha kujipanguza itakana isiwe kimoja, itakana iwe kila mmoja na chake, kujisafisha vizuri kabla ya kitendo na baada ya kitendo, itakana mambo kwamba yakuwe ni yenye kuzingatiwa. Harufu nzuri, marashi na manukato, nyumba, mazingira yakuwa ni yenye kupendeza hata kama ni ya kiufukara, kwamba yawe mazingira yale yametengezwa kwa namna ambayo kwamba yanaweza kuwafanya mkawa na uhusiano ambao kwamba ni mzuri. Baadhi ya nyumba zetu za Kiafrika kwa sababu ya hali ya kiuchumi, unaweza kupata kwamba kuna watu kadhaa katika ile nyumba ama watoto na kadhalika. Haipendezi sana, ama ni kitu kwamba natakana kuepukana nacho, kwamba unaweza kufanya kile kitendo mbele ya mtoto ambaye kwamba anasikia na anaweza kuona, kwa sababu ukifanya vile yule mtoto anasema kwamba ataishilia kuwa ni mchafu, atakuwa mwenye kuzini akiwa ni kijana ama akiwa ni msichana. Haitakani kufanya vile, itakani mazingira yawe tofauti ambapo kwamba yamesalimika na baadhi ya vitu ambavyo kwamba vinaweza kuathiri watu vibaya. Kwa hivyo moja katika, kwa sababu ya wakati nimejaribu kuzifinyafinya, ni hiki kitabu. Kulikuwa na kitabu kingine kwa Kiingereza ambacho kwamba ningependa kuwashiria ili kwamba kuweza kusoma, na ningewapendekezea sana kwamba tuwe ni wenye kusoma sana haya mambo. Haya mambo kama nilivyosema ni mawaidha tunawapatia, lakini moja katika vitu ambavyo kwamba vitaweza kuwasaidia kujenga kifamilia ni kwamba kipindi mnapoanza kuona muwe na vipindi vya kuweza kusoma hata pamoja, na haya mambo muweze kuielewa kwa uzuri. Kuna dada mmoja ambaye kwamba ana kitabu kinaitwa From Marriage to Parenthood. From Marriage to Parenthood. Anaitwa Shaheen Merali. Iko kwa PDF na unaweza kuipata katika alislam.org, www.alislam.org. Hii Alislam ni mzuri, muhimu sana hii dash hii hapa. Ukiweka Alislam bila hii dash utaingia kwa Ahmadiyya na mafunzo yao. Kwa hivyo nitakana kuiweka hii Alislam.org utapata From Marriage to Parenthood. Alafu pia kuna kitabu kingine ambacho kwamba ningependa kuwapendekezea. Kinaitwa Islamic Marriage Handbook. Islamic Marriage Handbook. Hiki pia unaweza ukipata kwa alislam.org, kitakuwa ni chenye kuongoza na kusaidia sana. Samahanini sana, nimechukua muda mwingi zaidi, sikuweza kuwa makini kama Sheikh Musa Shali alimaliza kwa makini. Naam, Sheikh.
Salamu alaykum.
Alaykum salam.
Kwanza ni lazima tuelewe kwamba Uislamu ni dini ambayo ni kamilifu, yaani haina dosari wala haina doa. Na tunapozungumzia swala la ndoa ama nikaa, ni swala ambalo lizungumziwa bila haya wala woga, tusije tukaingia kwenye madhambi ambayo hatutarajii. Kuna hadithi moja ambayo nilisoma ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ni haramu mwanamume kushuka juu ya mwili wa mkewe kabla ya yule mke hajatosheka. Ni lazima yule mke atosheke kama vile wewe ulivyotosheka. So huko kutosheka ambako kulikuwa kunakusudiwa kwa Mtume ni kutosheka kwa aina gani?
Naam. Okay, sidhani kwamba hadithi inasema kwamba ni haramu, kwa sababu hili ni swala ambalo kwamba huenda saa zingine likawa ni nje ya uwezo wa mtu, kwa sababu hali ni mbalimbali ya kila mwanamke, na iwezekana kwamba mtu asiweze kumtimizia haja yake kwa jitihada zote ambazo kwamba amezifanya kwa namna ile, mathalan ikawa ameshindikana. Sasa haiwezi kwamba ni haramu mpaka wewe usishuke chini mpaka sasa mpaka nini mpaka wewe amesema basi. Lakini zipo hadithi kama hizo ya kuonyesha kwamba yani uzingatie haja yake yeye mwanamke ya kuridhika na kwamba ametosheka. Yani sasa wewe ujitahidi ya kwamba unapo kuwa na yeye uwe utaweza kumfikisha kwa kiwango ambacho kwamba na yeye atakuwa ametosheka. Yani zile na hiyo inakusudia kwamba kama vile kwamba wewe unafikia kilele cha shahwa kwa kutoa yale maji, yeye pia ana haja kama hiyo. Yani wanaita orgasm, kufikia hicho kiwango hapo kwamba yeye anaweza kutoa yale maji, inaweza kuwa kwamba amefikia katika kiwango cha kutosheka. Na ikiwezekana, na inategemea vitu kadhaa vingi, kama mmefanya utangulizi ambao kama unaofaa, kwa namna inavyofaa kama tulivyoeleza, atafikia hiyo natija. Mawazo yake ya kifikra na namna mnavyohusiana na mapenzi yaliyoko na nini, inaweza kufikia hiyo natija. La sivyo kuna mambo ya kushughulikia na kutatua. Vyakula vina athari na kadhalika. Sikuweza kuingia katika hiyo mada. Naam. Kuna swali lingine lote? Taban, naam.
Swali langu nasema,
Naam.
wewe umesema uchache wa kuingiliana na mwanamke ama mwanamume miezi 4. Lakini je, hawa ambao wanaenda katika ughaibuni kama Warabuni,
Wakikubaliana ni sawa.
akikataa mwanamke
Naam, wakikubaliana kwamba ni sawa, tuweza kuwa mbali mbali kwa muda huu zaidi ya miezi 4 ni hakuna tatizo. Yaani wameafikiana ni sawa.
Kuna wale wengine sasa wanaenda bila njia
La sasa inakuwa ni tatizo la kisheria, lakini sasa ndoa haivunjiki bado. Lakini yule anakuwa ameenda kinyume na hukumu inavyotakana iwe. Yaani mwanamume atakuwa amefanya makosa kuweza kuwa mbali na mke wake kwa kipindi hicho bila kuridhiana. Lakini kama nini wamekubaliana toka mwanzo kwamba hiki ili itakuwa mpango ni sawa. Naam.
Je, kuna athari gani shehe mwanamke asipotosheleza?
Na mumewe kuna athari gani kwake yeye?
Athari yake ni mbaya, kwa sababu athari yake inaweza kupelekea hata mwanamke kukosa utulivu na mwisho kuingia katika uchafu na kuwa na mihangaiko, na inaweza kumpelekea inaweza kupelekea hata mpaka talaq. Yani ile khilaf ambayo inakuwa baina ya mwanamume na mwanamke mara nyingi inaweza kurudi katika kitanda tu, kwa sababu ya mwanamume kutokuwa na uwezo wa kuweza kukidhi haya mahitaji ya kisawasawa, inaweza kumpelekea kukawa kuna khilafu nyingi na tofauti nyingi. Matatizo mengine yanakuwa ni yametokana tu na hapa. Ukirudi kiini chake ni hapa, ni kwamba wana matatizo kitandani, na yakiweza kukidhiwa na yakiweza kutatuliwa, mengine yanatulia. Sasa mwanamke anaweza kuwa anakuja na masuala ya kwamba kuna shida hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Akitulizwa huku, mengine haya yanakuwa yako sawa, yanaweza kuvumilika, lakini huku kuvumilika ni kwa uchache. Vile vile mwanamume wewe, ikiwa utakuja kila nyumbani kila siku mathalan na unazuiliwa, sijisikii kidogo tu, baadaye kesho kutwa hivyo hivyo, itafika mahala huwezi tena kustahimili na itapelekea khilafu. Ndio maana nikamwambia kwamba hii isiwe ni yenye kuzuiliwa, ili kwamba mambo yote mengine yawe, lakini taban lazima nyote mfanye bidii kuweza kuyatekeleza kisawasawa, kwa kukaa, kwa communicate. Saa zingine ni vizuri kuzungumza. Kama ukiwa na changamoto katika kuhusiana, kaeni chini kuzungumza, kuna tatizo hili, mbona siku hizi hauna hamu, mbona mambo yamekuwa hivi, mbona umekuwa baridi baridi, mbona zungumzeni tu, yani ile kwamba ilikuwa ile wakati tulikuwa tunafanya hivi, tunafanya hivi, unakuwa naridhika, mara hii imekuwaje, mbona mambo hayako sawa? Labda ni chakula, labda ni mawazo, labda mtu anachoka, nini na kazi nyingi sana. Basi tufanye hiki na kile, tubadilishe mazingira kidogo. Yani nyote mnashirikiana, tusafiri kwa pamoja, labda hii yote itaweza kusaidia katika kubadilisha hali. Yani usipuuzie. Na mwanamke asiende kuzungumza kwa watu wengine kwamba mume wangu siku hizi ni bure tu, ni mathalan.
Sasa ustadhi, mimi niko na swali kulingana na hapo.
Naam.
Mimi niko na bwanangu nafanya naye kazi kampuni hii, lakini twatoka saa 10, yeye yuingia saa 10 pale pako na muda wa kumpangia masaa ya kuingia nyumbani ama vipi?
Naam. Ni kuelewana.
Ni kuelewana.
Ni kuelewana tu.
Sasa mwenzangu yuingia saa 6 za usiku kila siku, akija mi nimelala. Sasa pale napo hakuna mahusiano
Lakini sasa maisha vile yalivyo inataka kuzungumza, kuelewana, kwa sababu mume wako anahitajia kazi, kwa mfano. Anahitajia afanye kazi ili kwamba aweze kuhakimu kimaisha, sio?
lakini tunatoka pamoja, tuko kampuni hii moja.
Kisha yeye anaenda njia zake zingine.
Sasa mpaka saa 6 za usiku ndipo anaingia nyumbani.
Na haya ni matatizo, na ni kweli hilo ni tatizo.
Pale napo
Vijana ambao wanataka kuoa, hili ni jambo la kwamba unatakana kulizingatia. Family ni muhimu, family ni priority. Mpatie mke wako wakati, kuwa na yeye kwa karibu, awe ni rafiki yako, awe ni mtu ambaye kwamba atakuwa karibu na wewe ni wakati kila wakati inapowezekana yani. Sasa mtu umeoa, mke wako yuko nyumbani, wewe umeenda barazani kula miraa na nini na kuzungumza na watu wengine huko nje. Yani unapuuzia mtu ambaye kwamba ni part yako wewe. Unaona? Hiyo ni katika ada ama tabia ambazo kwamba natakana kuziacha. Yani hakuna logic kwamba utakuwa umeoa na kisha hutaki kukaa nyumbani, hutaki kushinda nyumbani. Hii ni nyumba yako, ni lazima uijenge. Okay, ukae na mke wako, mzungumze, msome, mfikirie, mpange na kadhalika. Taban na mke pia lazima angalie mazingira. Kwa nini huyu aende ashinde vibarazani? Kwa nini aende ashinde marafiki wengine? Huku nyumbani labda kuna upungufu wa kitu fulani. Tayarisha mazingira ambayo kwamba yatakuwa yanamvutia huyu yake.
tunatayarisha, lakini hakuna unga, hakuna unga.
Hana time ya kuongojea. Hana time ya kuongojea kufika nyumbani. Yani lazima afanye bidii sana afike nyumbani haraka haraka.
Atambua hakuna unga. Sasa yeye ashanuna tayari anatoka mpaka hiyo saa 6. Sasa mimi nitakula nini?
Sasa hapa Nipo kujifunza kutoka na Bibi Zahra salawatullahi salamu alaiha. Sala ala Muhammad wa ali Muhammad. Bibi Zahra kipindi moja amekuja Amirul Mu'minin alayhi salam nyumbani, hakuna chakula. Akimuuliza kwa Bibi Zahra, hakuna chakula. Anamuuliza imamu kwa nini hajamueleza kwamba hakuna chakula nyumbani na kuna shida na kadhalika. Nini ilikuwa ni jawabu ya Bibi Zahra? Alimwambia anaogopa asimwambie kitu, asimkalifishe na jambo ambalo kwamba hawezi kulitekeleza, asimbebeshe mzigo wote. Yani anamuonea huruma kiasi kwamba hawezi kumwambia kuna hii shida, kuna ile, kuna ile, anataka asimpe mawazo. Ukiwa unataka mume wako awe na utulivu, usimpe demands nyingi za kumstress. Akiona kwamba hapa kuna shida, atatafuta mahala pengine pa kupumulia. Lakini sasa akifika nyumbani hakuna unga, hakuna maji, hakuna sukari, hakuna hiki, mtoto sijali fanyaje na nini na nini, shida tu umeingia hapo sasa moja kwa moja. Sasa inakuwa ni majukumu zake tamani, majukumu zake, lakini yanatekelezwa
Kimpango.
kwa kuhurumiana. Wanasema kwamba wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, yani mme awe na rahma, mwanamke pia awe na rahma. Ni majukumu yake kutekeleza, lakini atakana kutengeza mazingira ya kuyatengeza, ya kutekeleza kwa uzuri na kwa uungwana.
Sasa wanaume wetu wa huku, mtu ukimwambia hakuna chakula mbao. Sasa hiyo pale tutafanya
La, haifai. Mbao, kiboko, nini, haifai. Ni mambo ya kuzungumza kwa taratibu. Hakuna hiki, okay, sasa wacha tutajitahidi tuyafanyie mpango. Mama usijali, inshallah mambo yatakuwa mazuri.
inshallah. Muombeni Mungu kuna
Khair inshallah. Nafikiri muda wetu umeisha. Naam.
Swali tu kidogo. Kama mwanamume wa Kiislamu ushaoa mke wako mmoja, umemwoa kisheria.
kila ngine anapiga kitu.
Sasa imetokea wakati wataka kuoa mke mwingine, lakini yeye mke wako akukataze. Je, kuna
Hii ni mada nyingine na inahitajia kama nusu saa, kama 1 hour hivi kuijadili. Kwa hivyo sitaingia ndani sasa hivi katika hiyo mada nzito sana hiyo. La, kwa vijana ambao kwamba wanataka kuingia katika ndoa, mimi nawaambia kwamba usiingie katika ndoa hii na umepanga kuingia katika ndoa nyingine. Yaani usiingie tayari umepanga kwamba mimi namalizana na hii naanza na nyingine. Itayarishe, inataka mkadimati. Okay. Huyu mke wako ambao kwamba umekaa naye, ambao kwamba ulishamuoa, ni vizuri awe atakuwa tayari katika hili swala. Sheria inakukubalisha, lakini ni vizuri kumtayarisha kwa hili jambo. Si jambo la kuamuka tu na kulitekeleza. Hiyo nazungumza kwa tajriba yani. Nini, lipangie, lishughulikie, liekee misingi na liekee matayarisho ya kutosha. Kwa sababu ukilifanya kwa namna ambayo kwamba sivyo, utavuruga mambo mengi na nidhamu ya maisha yako na nidhamu ya watu wengine. Lakini ukienda kwa taratibu na kwa namna ambayo inafaa, unaweza kulifanya kwa uzuri. Usiwe tu kwa shahwa kwamba sasa kila unayemuona unataka kuoa, kila unayemuona unataka kuoa huyu leo kesho unaishi katika nikah la.
Swali
Naam.
kwanza, kulingana hiyo miezi yenye umesema, hizo siku zile za mwezi za tarehe 28, 29 na 30, je, ni miezi ya Kiislamu?
Ni miezi naam ya Kiislamu kwa maana hizi miezi za kawaida. Naam.
Ya pili,
Naam. Lakini mwezi wa Ramadhani una hukumu tofauti. Naam.
swali la pili, mfano sasa kwa kitendo unaendelea, alafu tetemeko la ardhi lianze, unaruhusiwa kumalizia ama ndo unakata pale pale?
Naam. Naam. Hapo utajihukumia mwenyewe. Itategemea na hali. Asanteni sana kwa usiku kizuri, kizazi chema. Mzingatie tu mengi ambayo kwamba tumezungumzia. Mjaribu kutafuta mawaidha zaidi inshallah taala. Itakapo najua kwamba next week kutakuwa na nikah.
Nawahimiza na wanasihi kwamba muwe na matayarisho ya kiroho, ya kinafsi zaidi kuliko hata kimada. Kabla ya hilo, kuna vitu vya kufanya kuzingatia kabla siku ya nikah na katika siku ya nikah, kujizuia na baadhi ya vyakula na kuchukua baadhi ya vyakula, hususan vyakula kwamba ni haram, mtu ajiepushe nacho kabisa, kwa sababu ina athari mbaya katika maisha ya mtoto, na vyakula ambavyo kwamba vinaleta athari mbaya kwa mtoto hata kama ni vyenye halal na kadhalika. Vingine vinaleta mazuri kwa mtoto, tujaribu kutafuta kuvijua. Kwa sababu ya wakati hatukuweza kuyazungumza kimakini, lakini naomba kwamba mjitayarishe ili kwamba siku ikifika iwe mko tayari kifikira, kimawazo, na mkiingia katika hili swala mjue ni commitment baina yenu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muwe na ushirikiano mzuri baina yenu na wake zenu, muwe na mafungamano ya kisawasawa ya kidini kwa msingi ya Kiislamu, na hili swala inshallah taala liendelee kutufanikishia jamii yetu. Akhi da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.